Maktaba.
Tarehe 10 ya mwezi wa 10 dunia yote huadhimisha siku ya afya ya akili. Hakika shujaa anayekuletea leo afya ya akili ilidhihirika kwake. Ilikuwa alfajiri tarehe 10 Oktoba mwaka 1861, dunia ilimpokea mtu mashuhuri kwenye uso wake kutoka huko Norway. Hakika kuja kwake duniani kulifanyika faraja na kujibu maswali ya mamilioni ya wakimbizi duniani, ambapo kila kukicha huona ni afadhali ya jana, maana maisha ya mateso, vita na njaa kwao ni zoezi lisilo na mwisho. Mtu huyu ni Fridtjof Nansen, mwanasayansi, mwanadiplomasia na mtafiti wa nchi za baridi kutoka Norway, ambaye alijulikana sana kwa utafiti wake wa kijiografia na kazi zake za utetezi wa haki za binadamu. Unaweza kujiuliza kivipi Nansen alikuwa kimbilio la wakimbizi. Hii ni baada ya vita ya kwanza vya dunia, Nansen alipoanza kufanya kazi katika shirika la Umoja wa Mataifa, wakati huo likiitwa League of Nations, kusaidia wakimbizi na wale wote ambao walipoteza uraia, kuhakikisha anawapa msaada wa chakula na makambi, ambapo ndio hitajio lao kubwa ili kuipigania pumzi ya uhai wao walau kwa siku ambayo waliona jua, maana kwao kuona kesho ni kama hadithi za kufikirika. Wakimbizi waliowahi kumshuhudia kwa macho walisema mioyoni mwao, hakika Mungu ametuletea wa kutufuta machozi, wakati ambao mirindimo ya risasi tu ndiyo sauti za kupendeza masikioni mwetu. Dunia kwa ujumla ililiona hili na kupelekea Nansen kupewa tuzo ya amani ya Nobel kwa juhudi zake za kuwasaidia wakimbizi wa vita vya kwanza vya dunia na wale waliokumbwa na njaa nchini Urusi mnamo mwaka 1922. Kama kujitoa kwake haitoshi kwenye maisha ya wengine, pia alianzisha hati ya Nansen iliyoitwa Nansen Passport. Ilikuwa ni hati ya kusafiria iliyowapa wakimbizi wasio na uraia uhuru wa kusafiri na kutafuta hifadhi. Mradi wa hati wa Nansen umebaki kuwa historia muhimu katika haki za binadamu. Baada ya hapo, Nansen aliamua kuandika vitabu mbalimbali kuhusu safari yake ya maisha, akifikiria kesho ambayo hatakuwepo hapa duniani, kama dunia itaweza kuona umuhimu wa kuwajali wengine wenye uhitaji kutokana na majanga ambayo huwakuta bila kutarajia. Kitabu cha Armenia and the Near East alikiandika alipokuwa kamishna wa Umoja wa Mataifa. Ni kitabu chake pendwa kinachoelezea jinsi gani maisha halisi ya wakimbizi yalivyokuwa ni ya tabu, misukosuko na shida kila inapoitwa leo. Nansen alifariki tarehe 13 Mei 1930 akiwa na umri wa miaka 68. Alikufa kutokana na ugonjwa wa moyo huko nyumbani kwake Oslo, Norway. I put human life above all else. Hii ni kauli ya mwisho aliyoitoa Nansen, ambaye ni baba wa watoto watano, mume wa wake wawili. Endelea kupumzika kwa amani, legendi. Mimi ni Caroline Francis.
Maktaba.